Asante sana, tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ni Dr. Mniko hapa. Tuko tunajifunza kwa siku ya leo. Na mafuta ni kitu cha asili kinachopatikana kwenye miili yetu na kwenye baadhi ya vyakula. Mafuta yana sehemu muhimu katika fiziolojia ya mwili wa mwanadamu, kama vile kutengeneza homoni, kuunda membrane za seli za mwilini na kutengeneza nyongo ambayo ni muhimu katika umeng'enyaji wa chakula. Sasa kumekuwepo na dhana kwamba mafuta yote ni mabaya, na hili ndio tunalo kuliangalia. Je, ni kweli kwamba mafuta yote ni mabaya? Si ndio? Kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru wote ambao mnaendelea kutusupport, au sio? Kuna namba yetu hapo, tuma swali, tuma swali. Tuko hapa kila siku kujibu maswali yenu, lakini pia tuma ngwisi, tuma kitu kwa ajili ya vijana wangu ambao wana direct, kwa hiyo unaweza ukatuma kitu hapa. Lakini pia kama hujafanya chochote, subscribe. Na subscribe hiyo ni moja wapo ya kusupport. Kama unaweza ku comment pia inasaidia. Asante sana, tuendelee mbele. Tunapoongelea mafuta ya mwili, ni muhimu kutambua kuwa kuna aina kadhaa za mafuta. Yapo ambayo tunayaita LDL cholesterol, LDL cholesterol. Haya yanasemekana ni mafuta mabaya kwa sababu yanaongeza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo. Kwa upande mwingine, yapo ambayo tunaita HDL cholesterol. Haya yanasemekana ni mafuta mazuri kwa sababu yanasaidia kuondoa LDL ambayo ni mafuta mabaya kutoka kwenye mzunguko wa damu. Kwa tuna hizo mbili ambazo ni kubwa. Ni jambo ambalo linatokea mara nyingi kukuta watu wanasema mafuta yote ni mabaya. Ukweli ni kuwa miili yetu inahitaji kiasi fulani cha mafuta ili kufanya kazi yake vizuri. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba kuna uwiano kati ya haya aina ya mafuta mbalimbali ndani ya mwili. Ni kweli kwamba mtu anapokuwa na kiwango kikubwa cha mafuta mwilini, hasa haya mabaya, anakuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Lakini ni muhimu kukumbuka kuwa kupata magonjwa ya moyo hakusababishi tu na kula mafuta kwenye chakula. Ili kupata ugonjwa wa moyo kuna mambo mengi yanayochangia, kama vile historia ya familia, na kama kuna mtu kwenye familia mwenye historia ya ugonjwa huu na umerithi, basi kuna uwezekano kwamba ukapata magonjwa ya moyo. Lakini pia mfumo wa maisha unayoishi na kwa ujumla mlo unaokula. Kwa hiyo sio vizuri kuyalaumu mafuta pekee. Hata hivyo, ni muhimu kuangalia kiwango cha mafuta kwenye damu kwa kufanya vipimo mara kwa mara. Daktari atakupatia ushauri wa kipekee kulingana na kiwango chako cha mafuta yaliyo mwilini. Kwa hiyo kama una wasiwasi, nenda kafanye kipimo. Taangalia kiwango cha mafuta, kwambia kama mafuta yaliyopo ni mengi, ni mabaya au mazuri. Sasa ili kuwa na kiwango sahihi cha mafuta, inashauriwa kula mlo kamili ambao una matunda kwa wingi, mboga mboga, protini na nafaka zisizokobolewa. Maana ugali ambao haujakobolewa ndio wanamaanisha hivyo. Kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kudhibiti uzito na kuepuka kuvuta sigara. Mambo haya ni muhimu katika kudumisha kiwango cha salama cha mafuta mwilini. Kumbuka, sio mafuta yote ni mabaya. Swala la muhimu ni kukumbuka uwiano kati ya hii LDL na HDL na kufanya maamuzi sahihi ya mfumo wa maisha unaodumisha kiwango sahihi cha mafuta. Sasa, kama una wasiwasi kuhusu kiwango chako cha mafuta mwilini au unataka kujua namna ya kudhibiti kiwango chako cha mafuta mwilini, onana na daktari akupime na akupatie ushauri unaokufaa wewe mwenyewe. Kila mtu ni tofauti na anahitaji ushauri wake wa kipekee kuwa na afya njema. Kwa kumalizia, dhana ya kwamba mafuta yote ni mabaya si kweli. Mafuta ni sehemu ya muhimu katika ustawi wa miili yetu. Tunapaswa kujikita katika kudumisha uwiano kati ya mafuta mabaya na mafuta mazuri kwa kula mlo kamili, kufanya mazoezi na kufanya maamuzi sahihi ya mfumo wa maisha. Watu wengine huwa wanauliza mlo kamili ndio nini? Wengi wetu tunakula mlo kamili, sema tu tunakula kingi kuliko kile tunachokihitaji. Hilo ni somo la siku nyingine. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Tuko hapa kila siku kujifunza. Tuma kitu katika namba yetu au tuma swali, itakuwa vizuri. Subscribe kama hujafanya hivyo. Asante sana kwa wakati mwingine.